Asalamu alaikum ndugu zangu, siku ya leo napenda kuwapa taarifa kupitia ndoto. Ndoto zina maana kubwa. Ndoto ni taarifa unaoweza kupewa, iwe ni taarifa nzuri au ni taarifa mbaya. Siku ya leo tunapenda kuzungumzia ni ndoto gani ukiota inakuwa ni ndoto nzuri na inakuwa ni ndoto yenye mafanikio. Unaweza ukapata ndoto umekwenda uko kunako bahari au uko kunako maji, lakini katika maji yale basi unaota unavua samaki wengi sana. Unaweza ukaota uko kwenye maji, lakini kwenye ile bahari au kwenye ule mto au kwenye lile ziwa, basi unakuwa ni mwenye kukamata samaki wengi sana. Unapoota ndoto hiyo, unavua samaki, unavua samaki, unavua samaki, unajaza ndoo, unajaza vyombo, lakini wewe ndio mvuaji mkubwa wa samaki wale. Kisha samaki wale ukawachukua, ukawa ni mwenye kuwa nao, ukawa nao. Ina maana ndoto hii inakuashiria kwamba wewe ni mtu ambaye utapata mafanikio, wewe ni mtu ambaye unategemea kupata kama ni pesa, kama unategemea kupata mali, kama unategemea kupata kitu chochote kile cha kukuongezeshea kipato, basi ndoto hiyo unapolala inakuletea. Haiwezi kukuletea kwamba moja kwa moja kuna mtu kaja akakuletea pesa, hapana. Unapoota ndoto kwamba uko ziwani, uko baharini, uko mtoni unavua, kisha ukapata samaki na samaki hao ukawa nao. Maana unaweza ukavua ukapata samaki, lakini samaki wale wakaja mtu mwingine akachukua akaondoka nao. Utambue unapoota ndoto hiyo umevua samaki, lakini samaki wale kuna mtu akawachukua akaondoka nao, ina maana mafanikio yako utayapata, lakini mafanikio hayo yatakuwa si yenye kukaa kwenye mikono yako. Utapata mafanikio lakini mafanikio yao yatapita kwa mtu mwingine. Lakini unapoota ndoto umevua samaki, kisha samaki hao ukawa nao, na baada ya kuwa nao hao samaki ukaendelea kuwauza, ukawa unauza, unapokea pesa nyingi sana, utambue utapata mafanikio. Utapata mafanikio kwa namna gani? Utapata mafanikio kwamba utapata kipato, kipato chako kitazaliana na utapata mafanikio makubwa. Ndio maana unaota unavua samaki, baada ya kuvua samaki wengi kabisa ukawahifadhi kwenye magara, baada ya hapo ukaanza kuwauza, na baada ya kuwauza ukapokea pesa. Inamaanisha kwamba ni mtu ambaye utapata mafanikio katika kazi zako. Kama ni mtu utapandishwa cheo, na kama utapandishwa cheo basi cheo hicho utaendelea kuajiri na watu wengine. Na ndio maana unavua samaki, baada ya kuvua samaki ukawauza na ukapokea pesa. Ina maana ni ndoto hii inakupa mafanikio, inakupa mwongozo kwamba wewe ni mtu ambaye utafanikiwa, lakini utafanikiwa na mafanikio yako yatakuwa zaidi na utasaidia na watu wengine. Kwa hiyo unapoota ndoto uko mtoni unavua samaki na samaki hao ukafanikiwa kuwa nao, kuwavua wa kutosha, ukawahifadhi, baada ya hapo ukawauza na ukapata pesa, wewe ni mtu ambaye utapata mafanikio makubwa. Wewe ni mtu ambaye utazalisha kisha utasaidia watu wengine. Ndoto hiyo unapoota hivyo ujue ni ndoto ya mafanikio. Sasa ili ufikie hayo mafanikio ni lazima kuna vitu uvifanye. Ni lazima kuna vitu uvifanye, maana ndoto tunasema inakupa taarifa. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo, kama ni mtu ambaye ni Mkristo basi utafanya ibada sana. Kama ni mtu Muislamu, ibada ya shukrani kwamba Mungu akusaidie kile ambacho umekiota basi kiweze kutokea. Kama wewe ni mtu wa imani, maana watu wana imani tofauti tofauti. Kama wewe ni mtu ambaye una imani ya mizimu, basi siku hiyo utaamka ukiota ndoto hiyo, basi utakwenda kuomba mizimu ya upande wa kwenu ili ikufanikishie kukupa hiyo ndoto yako iweze kutimia. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watazamaji, tunaendelea kupeana elimu kupitia ndoto. Kwa hiyo siku kadri tunavyoendelea kunifuatilia, basi tutapeana elimu habari za saizi. Mimi nawatakia siku njema.